Unamkuta mtu amekaa mbele ya duka yako anauza kama ni godoro anauza yeye kwa shilingi 20,000. Sasa sisi wafanyabiashara ambayo tunatozwa makodi makubwa na TRA sijui tutafika wapi.
Ni malalamiko ya wafanyabiashara mkoani Katavi kuhusu utaratibu wa ugawaji wa vitambulisho vya mjasiriamali vinavyotolewa na serikali kwa lengo la kumsaidia machinga kufanya biashara zake bila usumbufu. Malalamiko haya yametolewa na wafanyabiashara mbalimbali katika kikao cha Baraza la wafanyabiashara mkoani Katavi, huku hoja yao kubwa ikiwa ni namna ya kumtambua mtu anayestahili kupewa kitambulisho hicho.
Kwa mimi niombe sana, hebu wafuatilie sana swala hili. Anayepewa kitambulisho, je, anastahili? Na je, anafuatiliwa? Kwa kuwa ukishampa tambulisho, kwa mfano ukinipa mimi kitambulisho 20,000, maana yake mimi niko uhuru kabisa. Na bado mkaniambia mnasema hapa kwamba atapewa na mkopo benki. Sasa mkishanipa 20,000, mimi naenda benki na navuta milioni 10. Naanza kuuza godoro, najua ninayo kitambulisho cha 20,000. Kwa katika kipengele bado mimi sijaridhika kwa kweli. Naomba sana sana. Na hii kipengele pia mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na wasiwasi kisije kikatumia rushwa. Na wasiwasi sana. Unaweza kumtolea mtu bwana shilingi 50,000 ukapewa kitambulisho ya shilingi 20,000. Mimi inanio nini ngumu sana. Kwa hiyo niombe watakaofanya hiyo kazi tafadhali sana msije mkatuumiza sisi. La sivyo sisi wenyekiti wawili hawa tutakuwa tunapambana ni kila siku kwa vikao.
Tunapata shida sana na mitaji ya wamachinga. Maeneo mengine, mwenyekiti, machinga yuko mbele ya duka ambalo linauza bidhaa za viwandani, na pengine anaweza kuwa na mtaji kuliko hata mwenye duka, au pengine ana mwenye duka ambaye kazi yake amka asubuhi anampelekea bidhaa pale. Mimi nadhani katika usajili wa hawa wa machinga uwepo pia upekuzi kwamba huyu machinga tunayemsajili ni machinga kweli au nyuma yake kuna mtu mwingine, kwa sababu imefikia hatua ukienda kwa mfano kama miji mikubwa, machinga wanauza friji, wanauza matairi mapya ya magari, lakini ukienda unaambiwa huyu ni machinga na bidhaa zingine alizonazo pale, wewe mwingine unasema una duka wala huwezi hata kuzifikia, lakini yuko barabarani anauza kama kawaida. Machinga anauza magodoro. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo tunapaswa kulisemea.
Machinga ataitwa machinga katika kipindi fulani cha umri fulani. Yaani kama ni machinga, tusiseme kwamba tunamsaidia huyu machinga miaka 50 mpaka umri wake wote uishe. Lazima tuweke limit kwamba tunakupa kitambulisho hiki cha machinga, utafanya nacho kazi labda miaka 6. Ukitoka miaka 6 lazima utuonyeshe umefanya nini katika kipindi hicho, ili uweze kutoka kwenye hii habari ya kuto kulipa kodi, ulipe kodi, kwa sababu nia ya serikali ni kukukuza ili uweze kulipa kodi.
Kwenye swala hili la kitambulisho hiki cha ujasiriamali, bodaboda kumweka kuwa machinga hali ya kuwa na leseni ya udereva, nadhani kwenye kundi hili la bajaji bodaboda inatakiwa elimu ya kutosha, japo hatupingi kwa sababu kuna faida ambazo tunakwenda kuzipata, mfano mikopo lakini elimu inahitajika ya kutosha, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo kimsingi vinatuangalia sisi kama maafisa usafirishaji. Kwa hiyo katika hili naomba isitumike nguvu kubwa sana, badala yake itumike elimu.
Wakijibu hoja hizo, wataalamu mbalimbali wanaohusika na vitambulisho vya mjasiriamali wamesema lengo ni kuwasaidia wafanyabiashara ndogondogo kukua na kukuza mitaji yao.
Kitambulisho kama nilivyosema ni cha miaka 3. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ndogo ndogo, na nilisema kwenye wasilisho, lengo ni kuwasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo wakue, wakuze mitaji ili ahame kwenye biashara ndogo ndogo aende kuwa mfanyabiashara kubwa wakati au kubwa zaidi. Sasa kama akitafika miaka 3 na wewe umeshakuza mtaji wako, naamini ukienda kuhuisha, kama utakuwa mkweli na taarifa zako, ninaamini hutaweza kuwa tena kwenye machinga, kwa sababu tayari mtaji wako hautasomeka milioni 3, milioni 4.
Si utasema mimi nina milioni 12, watakwambia wewe sio machinga tena. Kwa hiyo hapo kama tutakuwa ni mkweli, nilisema kwamba kitambulisho kitakaa kwa miaka 3, ukienda kuhuisha taarifa zako manake zitasema kwamba kweli wewe unastahili kupata kitambulisho hicho ama sivyo. Lakini ninashukuru kwa hoja iliyotolewa pia kwamba ili swala la kugraduate au kuhitimu kwamba sio kila wakati mtu atabaki kuwa machinga pale pale. Maana yake sasa utakuwa usaidiki na fursa za kiuchumi za mikopo na nini na nini. Lakini ukipata kitambulisho na fursa ziko mbele yako na serikali imeweka hayo mazingira, tunaamini ukipata hizo fursa ukizitumia, baada ya muda utahama kwenye lile kundi la mfanyabiashara ndogo ndogo, utahamia kwenye kundi lingine, mfanyabiashara mkubwa ama wakati.
Mfano, kuna wale wanaouza sokoni, kuna tozo za meza shilingi 300 kila siku, zile zitabaki pale pale, kwa sababu ile meza ni ya mkurugenzi. Ni kama vile umepanga fremu, umwambie mwenye fremu na kitambulisho, sitolipa kodi yako. Alahasha, haiko hivyo. Tozo zitabaki pale pale. Kingine, kuna zile tozo za getini, unasafirisha bidhaa, tozo za usafirishaji zitabaki pale pale. Kuna zile tozo labda kibali cha kukata miti zitabaki pale pale. So na kitambulisho nikakate mti, na kitambulisho nikawinde wanyamapori, lazima uwe na kibali cha zile shughuli zingine. So kitambulisho hichi, zile tozo zingine zitabaki pale pale.
Akitoa maelekezo ya serikali, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amezitaka taasisi zinazohusika na masuala ya kodi kwa kushirikiana na maafisa wa biashara kuweka utaratibu mzuri wa kuwatambua wafanyabiashara wadogo na wakubwa.
Akitoa maelekezo ya serikali, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amezitaka taasisi zinazohusika na masuala ya kodi kwa kushirikiana na maafisa biashara kuweka utaratibu mzuri wa kuwatambua wafanyabiashara wadogo na wakubwa.
Swala la kuwatambua, yani kuwatambua kikamilifu kwamba huyu kweli anastahili kupata kitambulisho cha machinga au huyu anastahili kutambuliwa kama mlipa kodi mwingine. Swala hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo nizitake taasisi zinazohusika na masuala ya kodi kwa kushirikiana na maafisa biashara ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, mshirikiane na taasisi hizo, muweke utaratibu mzuri na muutekeleze. Utaratibu utakaohakikisha kwamba mnawatambua vizuri wafanyabiashara ndogo ndogo na pia mnawatambua vizuri wafanyabiashara kubwa, na wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao watakuwa kufikia mfanyabiashara wa kati au mkubwa, na wenyewe waweze kutambulika na waweze kutoka kwenye umachinga waingie sasa kwenye kutambuliwa kama mfanyabiashara wa kati au mfanyabiashara mkubwa, ili nao waweze kulipa kodi vile inavyostahili au waweze kuchangia kwenye pato la serikali vile ambavyo inastahili. Lakini kikubwa tuendelee kuhamasisha makundi haya yaliyolengwa. Tunaomba sana shirikianeni na hawa watumishi wa umma wa ngazi mbalimbali kuleta hamasa kubwa kwa wenzenu, na baada ya hapo basi waweze kuelewa na kujisajili kama ambavyo serikali imekusudia.
Mimi ni Swaumu Katambo.